Ya kutiririsha kuhitaji baraka zikumwagikie na mambo ya kunyokee, it has to begin with you. Maandiko yanasema kaa na mkeo kwa akili. Hiyo ndo akili, kumvumilia, kuchukuliana naye, kujua anahitaji nini. Na jambo la pili maandiko yamezungumza, yamesema kumpa heshima. Kitakachokupa mafanikio katika maisha yako kama mwanaume ni kumpa heshima mkeo anayostahili. Mheshimu mke wako. Wako wa baba akienda kanisani, akienda kule nje, anaheshimu wanawake wengine kule, anaheshimu wamama anaokutana nao kazini, kanisani, lakini mke wake hawezi kumheshimu. Akianza kuongea na mke wake anamfokea, anamkaripia mbele ya watoto, mbele ya wageni, hajali kwamba hapa kuna wageni wala kuna watoto. Wamama wengi wamejeruhiwa mioyo yao. Anaaibishwa mbele ya wageni, anaaibishwa mbele ya watoto. Alafu mwanaume huyo huyo akienda kazini, akienda kanisani, anakutana na mwanamke mwingine, anamsalimia, Bwana sifiwe baba fulani. Oh, amina. Habari za leo jamani. Kwa kweli umependeza sana. Yaani kwa kweli hata hizo nywele zako. Na mkeo huko hajamwambia chochote. Lakini atasifia kule kanisani, hivyo viatu vyako, hizo nywele zako, hizo nguo zako. Wamama, mkewe nyumbani hajawahi kumsifia chochote. Moja ya kitu ambacho mwanamke anahitaji kinamgusa sana, anataka kusikia neno zuri jema kutoka kwa mume. Wamama wanatumia muda. Angalia wamama walivyopendeza hawa. Wamama mliambiwa leo asubuhi mmependeza na mzee nyumbani. Sisi ndo tunakuja kuwaambia hapa kanisani, watu ndo wanakuja kusema hapa kanisani wamama wamependeza, lakini mkeo mpaka anatoka hujamwambia umependeza. Hujamwambia hiyo nguo imekaa vizuri. Hebu geuka kidogo nikuone. Hebu geuka kidogo nikuone. Hiyo ndo anataka. Na unapomwambia geuka anakuwa kama vile hataki. Hebu mke wangu geuka kidogo nikuone. Ah, bwana nini na wewe bwana, mambo yako bwana, mimi sitaki bwana. Huku anageuka kama vile hataki, lakini ndani ya moyo wake anasema wow, kumbe hata mume wangu kaona. Kumbe hata mume wangu kajua kwamba nimependeza. Mwanamke ana mambo yake, ana kii zake ambazo ukizishika, ukimheshimu atakutunzia watoto, ukimheshimu atakupenda, ukimheshimu atakufanyia mambo mengi mazuri ambayo yatasababisha maisha yako yaweze kufanikiwa. Lakini jambo la tatu katika andiko hilo, maandiko yanasema kama chombo kisicho na nguvu. Sasa watu wengi huwa wanatafsiri andiko hili vibaya. Wanasema wanawake ni dhaifu, wanawake hawana nguvu. Lakini maandiko haimaanishi kwamba wanawake hawana nguvu. In fact, kama kuna watu wana nguvu duniani ni mwanamke. Kama kuna watu wana nguvu duniani, nguvu alizonazo mwanamke huwezi kulinganisha na nguvu alizonazo mwanaume, kwa sababu mwanamke ameumbiwa nguvu ya ushawishi ndani mwake. Nasema kwenye saikolojia wanasema hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke. Hakuna mwanamke mkorofi mbele ya mwanamke. Hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke. Hakuna mwanaume anayeweza kushindikana mbele ya mwanamke. Na ndio maana kesho nitaanza kufundisha lile somo la nguvu ya ushawishi ya mwanamke. Ukiona mumeo hakusikilizi, ukiona mumeo hafanyi inavyotakiwa, maana yake ni kwamba kiwango chako cha ushawishi kiko chini. Sasa kesho, kuanzia kesho nitakufundisha kanuni za kuinua kiwango chako cha ushawishi. Ukimwambia mume wangu tujenge nyumba, anasema kweli tujenge. Ukimwambia mke wangu tukalipie ada za watoto, anasema kweli tulipe. Ukimwambia mke wangu, mume wangu tununue hichi, ananunua. Lakini leo hii wamama wengi wanajivalisha. Hapo hata ukiuliza katika wote mliopendeza hivi, utafuatilia nani hapa mume wake kamnunulia hiyo nguo, kamnunulia nini, utakuta ni yeye mwenyewe juhudi zake. Wanaume hawafanyi kazi hizo. Wanaume siku za leo wanatunzwa.
Wewe mwenyewe ndio inabidi upige vibarua, umtunze mme wako, umtunze watoto. Yeye akipata hela zake hazijulikani zinaenda wapi, kwa sababu kiwango chako cha ushawishi kiko chini. Na leo nitakueleza, kesho nitakueleza jinsi ya kuinua kiwango chako cha ushawishi na kumfanya mwanaume asikilize na afuate yale ambayo mnakubaliana kama mume na mke katika ndoa. Na jambo la mwisho kwa mwanaume, maandiko yanasema kumpa kama walisi pamoja wa neema. Wanaume, mkeo sio mtu baki. Mkeo ni mlisi pamoja na wewe. Mke wako sio mtu wa jikoni. Mke wako sio mtu wa kukaa mbalimbali na wewe. Maandiko yamesema mkeo, ili wewe ufanikiwe, lazima umfanye mkeo kuwa mlisi pamoja na wewe. Ndoa za leo wababa wengi wamezivuruga, na ndio maana wamama wamevurugikiwa. Matatizo ambayo wamama wanayafanya yamesababishwa na wababa wenyewe. Wababa ndio wamechangia wamama kuharibikiwa. Kwa asili mwanamke sio mtu wa mchepuko. Kwa asili no. Mwanamke achepuki hivi hivi. Kuna mtu ambaye amechangia kumfanya mpaka mwanamke akafikia hatua ya kuchepuka, kwa sababu hujamfanya kuwa mrithi pamoja na. Maandiko yanasema lazima umfanye mkeo awe mrithi pamoja na wewe. Mbona mkeo ajui viwanja ulivyo navyo? Wako wanaume ana kiwanja Goba, ana kiwanja Tegeta, ana kiwanja Morogoro, ana viwanja vingi. Madalali wanajua viwanja vyako vyote. Madalali wanajua nyumba zako zote, lakini mkeo hajui. Mkeo hajui. Mkeo anajua account number yako. Mkeo anajua ATM number yako. Unawezaje kusema huyu ni mwili mmoja alafu mkeo hajui ATM namba yako? Hajui hata kama una akaunti mahali fulani. Hela zako hazijui ziko wapi na hajui ziko ngapi na hatakiwi kujua. Kwa nini? Na maandiko yanasema ni mrithi pamoja na wewe. Anarithi nini? Ni jukumu lako mwanamume, ukitaka ufanikiwe, kumfanya mke wako sio mpishi wa jikoni, kumfanya mke wako awe mrithi pamoja na wewe. Akaunti namba za kwako zinamuhusu na yeye pia. Kwa nini asizijue? Kwa nini asijue mali zako? Na wakati nyinyi ni mwili mmoja. Mkeo anajua idadi ya makovu ulionayo. Sisi wote tukikuona tunakuona umependeza. Kumbe mwenzetu huku nyuma ulipigwaga mshale kwenye tako wakati ulikuwa unaiba mapela huko zamani ukiwa mdogo. Hakuna mtu anayejua, lakini mkeo anajua kama una kovu. Sasa mkeo anayejua makovu ulionayo anashindaje kujua herufi 4 za pin number? Unataka ufanikiwe, mshirikishe, kwa sababu pia ni kwa faida yako. Yuko ndugu mmoja alikuwa ashirikishi mke wake. Kila kitu anafanya mwenyewe, kila kitu anafanya, ana mali nyingi, ana pesa nyingi, mkewe hajui. Siku moja ghafla akaumwa ghafla, pressure sijui na nini, akakimbizwa hospitali, akapelekwa ICU. Akaona sasa nakufa. Akamwita mke wake. Akamwambia, mke wangu, mimi ndo nakufa. Sasa no. Akaona sasa nakufa, alafu kuna hela ziko mahali zitapotea na mke wangu nilikuwa sijawahi kumwambia. Akamwambia mke wangu, mimi ndo nakufa. Sasa nilikuwa nimeweka kuna hela fulani kazichukue mke wangu. Kuna hela milioni 100, naomba ukachukue milioni zile 100 ukazichukue, alafu ukafanyie kitu fulani. Sasa nimeziweka, nenda pale nimeziweka nani pa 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 pa. Mke wake alivyoona ametajiwa milioni 100, alafu hajaambiwa wapi, mbweha anasema tu pa pa pale, anasema pale wapi, pale wapi, mume wangu nitajie pale wapi. Pa. Na mume sasa ndo anakata roho, anajitahidi pa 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 pa, wapi pale, wapi pale, akakata roho. Wakati wanazika yule mwanamke akawa anawaambia watu, msituchezee, mnatuzalau zalau sisi hapa matajiri. Mume wangu ingawa amekufa ametuachia milioni 100. Wanamuuliza ziko wapi? Ziko pale. Pale ni wapi? Na jambo la mwisho katika wanaume, maandiko yanasema kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Mwanamke anayo kamba ya kuzuia maombi yako. Mwanamke anayo kamba ya kuzuia mafanikio yako. Utalima, utavuna, watakula ngedere.
Kuna mtu ameshikilia waya huko. Utafanya kazi miaka nenda rudi mpaka unastaafu na una kiwanja. Utafanya kazi kwa nguvu mpaka unapewa na mafao kabisa, unalipwa, yatakavyoyeyuka utajua. Utakuwa unafanya mambo mbalimbali, utaishia kutapeliwa na matapeli. Kumbe kwa sababu kuna mtu huku amezuia maombi yako. Mungu ameweka nguvu katika mikono ya mwanamke, ana uwezo wa kuzuia mafanikio yako. Na ndio maana Sara alipokuwa anapambana na Ajili, malaika wa Mungu akamwambia, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Akamwambia Ibrahimu, sikiliza. Kila neno atakalo kwa, usisikie vibaya, kila neno atakalo kuambia Sara lisikilize. Na neno la Sara lilikuwa ni kwamba mtimue Ajili. Sara anataka Ajili atimuliwe. Ibrahimu anampenda Ajili abaki na mtoto wake. Sara anasema sitaki kumuona hapa. Unavutana. Malaika wa Mungu anakuja kumwambia, sikiliza, usijisikie vibaya. Kila neno atakalo kuambia Ajili, nani Sara, sikiliza. Na neno lenyewe lilikuwa ni baya, lilikuwa ni gumu, lakini hilo gumu Mungu anamwambia sikiliza, kwa sababu ndo ameshika waya. Usiposikiliza unajimaliza mwenyewe. Wanawake mwageukia. Nimesema kesho nitaanza kufundisha kwa undani, lakini leo nagusia tu siri ya mwanamke. Wanawake wengi leo, kwa nini mnajivalisha? Kwa nini hamhudumiwi? Michepuko ndio inahudumiwa, lakini sio mke. Mke anatumia simu ya kitochi na kitochi chenyewe kimepigwa la babendi. Mchepuko ana smartphone. Mke anapanda daladala, mchepuko unanunuliwa gari. Kwa nini? Na mwanaume ni huyo huyo, na wewe mwanamke ni huyo huyo, ulicho nacho wewe ndio alicho nacho yule. Kwa nini anaenda kule? Kuna vitu vidogo tu ambavyo hujarekebisha. Siri moja ya mwanamke, wa mwanaume ukitaka kumpata, mwanaume anataka mwanamke mnyenyekevu. Mwanaume anataka mwanamke mnyenyekevu. Wamama wengi sio wanyenyekevu. Wamama wengi ni wa mabishano, wa mashindano. Sasa ukishaanza kushindana naye anakwambia tunashindana kalagabao. Kwa sababu anajua kuna mtu.